Ni Joseph Masanja, kijana kutoka wakala wa mbegu za kilimo ASA nchini Tanzania, akizungumza nami kando mwa kongamano la 8 la mwaka 2022 kuhusu sera za sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kongamano hili limefanyika katika mji mkuu wa Tanzania, Dodoma, ulioko takribani kilomita 450 kutoka mji mkuu wa kibiashara wa taifa hilo la Afrika Mashariki, Dar es Salaam. Bwana Masanja akafafanua zaidi umuhimu wa hatua hii kwa vijana.
Kwanza binafsi kama kijana, tunaona sekta ya kilimo inatuhitaji sisi vijana katika maeneo yote. Sehemu ya uzalishaji wa mbegu sisi vijana tunahitajika, lakini vile vile sehemu ya uzalishaji tu wa mazao ya kawaida tunahitajika sisi vijana katika maeneo yote ya ufugaji, uvuvi, tunahitajika kote. Kwa hiyo tupo hapa kutoa mapendekezo kwamba sisi kama vijana tuonekane na sisi kama sehemu muhimu katika sekta hizi zote, sekta ya mifugo na uvuvi, lakini vile vile sekta ya kilimo. Mawazo yetu, michango yetu, nguvu yetu kama vijana ihusishwe na watunga sera.
Charles Tulahi, ambaye ni mwakilishi msaidizi shirika la chakula na kilimo la Umoja Mataifa FAO, anasema mabadiliko ya tabia nchi yanasababisha athari kwa usalama wa chakula, hivyo kongamano hilo linatoa mwamko wa uwekezaji katika mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.
Usalama wa chakula unaathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu haya yote yanatokana uzalishaji. Uzalishaji ukiwa ni mdogo kutokana na madhara ya tabia nchi, basi usalama wa chakula unaanza kuwa katika shaka. Na si kwenye mazao tu, hata kwenye mifugo. Hivi karibuni kwa mfano kumetokea ukame ambao unahusishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Mifugo imekufa, uzalishaji umepungua katika baadhi ya maeneo ambayo yaliathirika. Haya yote yanaathiri usalama wa chakula. Lakini vile vile hata kwenye viumbe wa baharini, kukiwa na joto kubwa, kukiwa na mabadiliko ya katika mazingira ya baharini, basi viumbe wa baharini wanaathirika.
Naye mkurugenzi wa idara ya usalama wa chakula Wizara ya Kilimo, Honest Kesi, amebainisha kuwa kuna umuhimu kwa wadau kuungana kwa pamoja kuhifadhi mazingira na shughuli za uzalishaji kufanyika kwa kuzingatia sheria za uhifadhi wa mazingira.
Kutunza mazingira, hasa mazingira ambayo katika kilimo ni muhimu mno mno, ili tuweze kupata maji yanayotokana na mvua na kulinda vyanzo vyetu vya maji kwa ajili ya matumizi ya binadamu na wanyama. Sisi kama katika sekta ya kilimo vile vile tunafanya kazi na mashirika ya kimataifa, kwa mfano shirika la chakula na kilimo duniani yani FAO, mpango wa chakula duniani WFP, tuseme shirika la mazingira duniani UNEP, pamoja na wadau wengine katika kuhakikisha kwamba tunatoa elimu sahihi kwa wakulima, matumizi ya teknolojia ambazo zinahifadhi mazingira.
Kongamano la 8 la mwaka wa sera kwa wadau wa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi linafanyika jijini Dodoma, likishirikisha wadau takribani 600 kutoka mikoa mbalimbali nchini, ambapo miongoni mwao wanashiriki kwa njia ya mtandao.